Is awarded to Teresa Kamonya of Charusi Corps, Mbale Division, who has served faithfully as a local officer for 40 years. The Salvation Army leaders and fellow Salvationists honor and congratulate you on your retirement as Home League Secretary. Certificate hii imesainiwa na Commissioner Stephen Chepkurui na amekuwekea kifungu cha Biblia Waebrania 6:10.
Na jina langu naitwa Teresa Kamonya Lavatsa. Ile nashindikiza Teresa Kamonya Lavatsa, ndio inanifanya naishi hapa na shiriki na jeshi la wokovu. Leo kitu ya kwanza ni marafiki ya watoto. Jana tulishiriki nao vizuri sana, na hii siku nilikuwa nafanya kanisa la jeshi la wokovu kazi ya kusaidia watu wangu wa jeshi. Nikiishi hapa naenda huko kanisa nafanya kazi ya Bwana, na niliwaambia nataka nipumzike. Sasa jeshi langu walipeleka wakubwa wao wa Nairobi maneno, halafu wanaleta siku hii wao wananiombea, kanipa ile kibali yangu nilikuwa nafanya. Sasa nikae nikionyesha kumbe nilikuwa nafanya kazi nzuri kwa kanisa, nimepewa barua. Asante. Muniombee.
Anasema muombe.
Sitaki kuacha kazi ya Mungu. Ilikuwa ndefu, nilikuwa nasoma Kalimosi, nikaolewa na mzee, na mzee fiko yake zilifika zikanibali. Sasa jeshi nikanichukua nianze kufanya kazi ya jeshi, nianza na ukarani mpaka juu kwa homri ukofu. Narudi hapa nyumbani kwangu, mzee alikuwa anaenda na ngoja hao watoto wakue wawe vile wako, ndio naishi hapa na uwezo wa Mungu. Hao walikuwa tu kidogo, miaka 2 au moja.
Na ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unafanya nini? Kazi gani? Kilimo?
Mimi nilikuwa nafanya biashara na mama wengine, tunapeleka mandizi Nairobi, tunakuja tunanunua mahindi Nandi, tunauzia watu. Na Nairobi tulikuwa tunayapeleka mandizi na nini, tunaleta pesa, tunalipa school fees hao. Hakuna mtu mwingine alikuwa anawasaidia. Sisi na wamama wengine walikuwa wanatoka mambani nyumbani kwetu wawili, tukajiunga tukawa watatu, tukawa tunafanya kazi. Hata huyu ndiye nilikuwa namlea. Mamiogo hata nalima majani, nina majani nachuna. Leo nimeshindwa kwa sababu siwezi kwenda nishinde huko nikichuna majani huko napatia na wewe hapa. Mnichunie yeye majani mkinipatia pesa. Sasa nyumbani nakaa tu vizuri napata kwa sababu hawanisahau hao.
Pigia mama makofi.
Kwa majina naitwa Peter Kaboya Lavatsa. Tuko hapa leo kusherehekea shughuli ya my mother who is 91 years old and he has amefanya kazi ya kanisa for 50 years. Sasa watu wa Salvation Army waliona ni vizuri wamfanyie sherehe leo. Tunashukuru serikali kwa kutoa ile pesa ya kulipa wazee na inasaidia sana. Ile kitu tungehimiza serikali ifanye, inaweza rudisha hizo miaka 60 years, ndio at least hao wazee wakipata hiyo pesa wakiwa 60 bado wako na nguvu ya kufanyia hiyo pesa kitu. Tukiwapatia pesa wakiwa hii miaka ya zamani, hiyo pesa inakuliwa tu, hawezi weka kwa investment fund ama izae ingine. Sasa tunahimiza serikali ijaribu irudishe hiyo miaka kama 60 years, itakuwa vizuri, watajisaidia kwenda hospitali, watajisaidia kufanya mambo yao mbili mbili tatu tatu hivi, lakini mode of payment iko mbaya sana. Ile laini wanapiga huko inakuwa ngumu. Sasa tunahimiza serikali jaribu kutuma hiyo pesa kwa M-Pesa, Iweke kwa M-Pesa ama iweke bank directly, ama anaweza ongea na chief wa area, anaweza kuwa na disperse hiyo pesa kwa familia kuliko hao wamama. Wamama kwa 91 years kwenda kupiga foleni na maybe anatembea kama wanaenda kama 30 kilometers, inakuwa shida. Jambo ya pili, hata akifika huko na hiyo pesa akipewa, kurudi nyumbani saa zingine hata tayari ashasahau amelipwa hiyo pesa, ama pahali ameweka amesahau ni wapi. Sasa kitu ya muhimu ni either through walipwe through M-Pesa ama walipwe na administration, government administration. I think they can do better disbursement of that kind of money.
Tulitarajia kama wanasaidia ili wazee waongeze, ndio wanaweza kufaidika. Shilingi 2,000 ukifunga shilingi 1,000 kwa siku imeisha. Na sasa hizo mbili unatumia kwa masiku mangapi? Masiku mawili. Na siku hizi nyingine utatumia nini? Hiyo ndio tumeona. Kwani tunaendelea tu kuishi kwa sababu ya upendo ya watoto. Bila upendo, watoto wakikupatia au wakipatia wazazi upendo, wanaweza kuendelea kuishi. Ni wakileta shida, kupikana, kukombana, kusema, kutumia matusi, hiyo ndio inamaliza wazazi. Yeah.
Jina langu ni Lea Mudachi na leo imekuwa siku ya furaha sana kwa Mama Teresa. Ni mama ambaye amefikisha miaka 92 na inatia moyo na inatufanya tuendelee kukaa katika ndoa. Na nina mambo mawili ambayo nitaongea. Jambo la kwanza ni hizi hela ambazo hawa mama au watu ambao wamekula miaka mingi wanazipata. Changamoto ni kwamba unapata wengine hawawezi kuzipata zile hela kwa sababu ya pengine ni wagonjwa, kutembea mpaka mahali ambapo wanafaa kuzipata inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo mwenyewe nafikiri kwamba serikali ingetafuta mbinu nzuri kuwezesha wamama kama hawa kupata hizo hela. Na jambo la pili, mama ameishi miaka mingi na kufikisha hiyo miaka si kawaida, na mara nyingi huwa tunajiuliza kwa nini wengine hawawezi kufika hiyo miaka, hasa wakati pengine mume wake amekufa. Kwa mawazo yangu tu pengine ni kwa sababu kuna changamoto pale katika familia. Unapata kwamba yule mume ambaye ameaga ameacha urithi ama mali. Sasa unapata ile family inabaki kwamba yule mama akibaki pale itakuwa ni faida kwake na hawatataka vile. Kwa hivyo wanamnyanyasa, wanamletea vitu ambavyo inamfanya kwamba hawezi kustahimili ile hali, inambidi kufanya nini? Kufanya kwenda.
Saa hii niko na miaka 82, 82. Nilizaliwa mwaka wa 38 mwezi wa 6. Sasa nilipofika mwezi wa 6 ikiwa 3, nilikuwa nimemaliza miaka 82. Nimeanza sasa wa mwaka wa 83. Hatukukuwa watu wa kukula vitu vingi vya mafuta. Mafuta hatutumii sana. Tulikuwa tu tukitumia hii mboka ya kienyeji na mkereka. Mkereka na uji unapatiana nguvu. Na siku hizi mimi huwa natumia tu unga wa kienyeji. Wimbi wimbi.